Hali ya juu. Huenda visa vya dhuluma mtandaoni vikapungua miaka ijayo kufuatia mikakati ambayo ilianzishwa na washikadau kuelimisha jamii kuhusu usalama wa mtandaoni. Shirika la Isaac Kenya Chapter limewataka Wakenya kujitokeza kwa wingi ili wapate elimu ya jamii kuhusiana na usalama wa dijitali. Ahmed Bahaj anatuarifu zaidi.
La dhulma, uhuni na hata unyanyasaji katika mitandao hapa nchini Kenya ni jambo ambalo linazidi kukithiri katika siku za hivi karibuni. Tumeona mpaka baadhi ya vijana haswa upande ule wa kina dada, baadhi yao wamechukua uamuzi wa kujitoa uhai baada ya kufanyiwa unyanyasaji huu na uhuni katika mitandao. Tunajulikana maarufu kama cyberbullying. Ndio maana tarehe 27 mwezi Machi mwaka huu kumeandaliwa kongamano kubwa sana kule jijini Mombasa, na litakuwa linaongozwa na shirika hili la Isaka Kenya Chapter ambalo wao wako katika mstari wa mbele kupiga vita na kuweka mikakati katika jamii ya jinsi ya watu kuzuia visa kama hivyo, hasa vinajulikana mashuhuri kama cyber bullying. Sasa hapa naye CEO wa Isaka Kenya Chapter atatufafanulia zaidi kuhusiana na kongamano hili linalokuja. Lakini kwanza kabisa tunataka kujua mikakati yenu nyinyi, sawa sawa, ajenda yenu kubwa katika kupiga vita cyberbullying.
ISACA is a professional association, which one of its tenets is a key on pursuing digital trust. So we offer trainings, we offer certifications, and we offer conferences, we offer talks. But in Mombasa, from 27th to 31st of March at Pride Inn Beach Hotel, Shanzu, we are going to have a conference where we are going to have over 300 delegates coming in there to listen to international speakers, local speakers, and also interact with the local people and international people who will come to learn more on how should they be ready on this issue of digital trust.
Mwananchi ndio mlengwa mkubwa, Mkenya wa kawaida, ordinary Kenyan, sio? Yeye naye anakuwa incorporated vipi katika kongamano hili ndio naye apate awareness mnayotaka nyinyi, sensitization?
Yeah, what we normally do is on this conference, we have gone out to companies, to institutions, and apart from that, we do awarenesses online because people are all over. We talk to people, 1-hour talks we normally do throughout the year, where we bring in the people to come and listen. But we also organize this kind of event where wananchi who can manage can come in there and join us and also contribute on what they see so that we can see their issues and help them on that.
When we look at the statistic, the level of awareness is also a bit low, and that is quite worrying, and that is why we need to come together and really focus on the same. And when you look at even the current landscape, when you talk about even different sectors, they are always increasing cyber attacks. Like in banking, you'll find that most scammers even target unsuspecting people, just using some of the social engineering tactics to either get their account details so that they can siphon money from them. And this is where we want to change the narrative, because again, like I said, awareness is something that we are focusing on. Right now, it's quite alarming, it's still low, but there's work to do for us as professionals.
Na swala hili hususan zaidi limekuwa upande hasa huu wa usalama wa dijitali, wanawake zaidi ndio wamelichangamkia kutokana na matukio tofauti. Basi pia tunaye mmoja atakayewakilisha kina dada upande wa Isaka. Hebu tutegemee nini? Tuambie jina lako alafu tutegemee nini katika kongamano hili la Mombasa? Unataka kitu gani wewe kama mwanamke kiangaziwe zaidi upande wa usalama huu wa kidijitali?
Asante, majina yangu naitwa Ann Macharia. I'm the events coordinator hapa Isaka, Kenya. Lile jambo ningetaka liongelelewe zaidi upande wa wanadada ni diversity and inclusion in technology. This has been what do I call it? Limekuwa ni donda sugu kwa hii jamii ya technology, and we have brought in industry experts to talk about it. We have brought in ladies who are in technology to encourage other ladies who are coming up, the students who are in university, the girls in tech, to encourage them to Join the technology industry. There is room for everyone, so they should not miss.
Na hakika ni bora kuchukua tahadhari kabla ya hatari yenyewe. Tuna matumaini makubwa kwamba kongamano hili la Mombasa tarehe 27 litakalokuwa linaangazia masuala haya ya usalama wa dijitali itakuwa ni mwamko mpya na pia utapunguza ama kumaliza vile visa vya kukithiri kwa dhulma katika mitandao na ukosefu wa usalama. Mimi naitwa Ahmed Bahaj nikiripotia KTN News. Naregesha studio.
Naam, asante sana mwenzangu Ahmed Bahaj. Na mbunge wa Lamu Mashariki Ruweida Obo amepongeza